Binafsi nimejionea vitu ambavyo nilikuwa navisikia tu. Nimeona ubunifu wa hali ya juu, nimeona utundu wa kitaalamu, lakini kikubwa zaidi nimeona utaalamu ule unaonyeshwa na vijana wadogo kabisa na wengine wakiwa ni jinsia ya kike. Hilo ni jambo la kujivunia, jambo la kujipongeza. Kama mwanafunzi wa diploma anaweza kufanya utundu ule, maana yake akiendelezwa kidogo, basi tutarajie kuona ubunifu mkubwa sana au mapinduzi makubwa ya kiteknolojia ambayo yanakwenda kutatua changamoto zinazoikabili jamii ya Mtanzania hususan Mbeya. Naamini kabisa huu ni mwelekeo mzuri, na pamoja na mabadiliko yanayokuja ya kisera kwenye elimu, tutarajie kupata wabunifu wa zito kabisa na wakubwa kabisa kutoka chuo cha MUST. Ni matumaini yetu kwamba Mbeya itakuwa ni kituo cha mafanikio hayo, na nyinyi kama chuo pamoja na uongozi uliopo mtatumia vizuri fursa hiyo kuwaendeleza pale wanapoishia wao. Sisi kama serikali inaendelea kutoa uhakika kwamba lazima tutaendeleza vipaji hivi, lazima tutahakikisha vinafika mwisho kwa malengo ya kufikia kilele cha ubunifu wao, lakini pia kwa maana ya kutatua changamoto tulizonazo kwa njia ya kiteknolojia. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Mkuu wa Chuo, naamini hili ni jukwaa sahihi, maonyesho haya ya wiki hii, kwa maana ya kuwakutanisha wanafunzi, wajasiriamali, wananchi, wabadilishane mawazo ndani ya wiki hii, waonyeshe ubunifu wao na pia kubadilishana uzoefu kati ya vyuo na vyuo ili tuweze kupata ubunifu ulio bora zaidi kwa maana ya kutatua changamoto zinazotukabili. Chuo hichi sasa kitegemewe si Tanzania peke yake, pamoja na uwanda huu wa Afrika Mashariki na kwingineko waweze kufaidi ubunifu huu pamoja na huduma inayotolewa na chuo cha MUST. Wito wangu kwa wadau mbalimbali waweze kuwekeza, waone fursa iliyopo katika ubunifu huu tuliouona leo na utakaoonyeshwa ndani ya wiki hii, waje wawekeze sasa kwa wataalamu hawa. Ukiangalia umri wa wabunifu hawa ni mdogo sana, maana yake wana muda mzuri wakiendelezwa kitaaluma na kirasilimali, wakaibua vitu vingi ambavyo ni faida kwao, kuongeza uchumi wa nchi, lakini pia utatatua changamoto nyingi kwa kutumia teknolojia. Hivi karibuni tumemwona Mheshimiwa Rais akizindua minara ambayo sasa masafa ya radio na televisheni yanakuwa transmitted kwa kutumia minara. Hivyo kama tumewekeza kwenye mkongo wa taifa wa internet na ubunifu huu unaendelea, kwa maana yake effort hizi zina complement each other. Hivyo ni waombe wadau mbalimbali hasa wenye eneo la teknolojia waje wawekeze kwa wanafunzi hawa.
Mandate ama jukumu kubwa la chuo kikuu chochote duniani na MUST kuwepo, kwanza ni kutoa elimu, elimu bora, na pili tunafanya tafiti na ubunifu, ambacho umeziona baadhi ya tafiti na machapisho, lakini bunifu za vijana wetu. Tatu, tunatoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo sisi kama chuo na ndaki hii ya sayansi na teknolojia ambayo imejikita katika maeneo mbalimbali waliyotaja, pamoja na hii ya vifaa tiba, tunadhani tunaweza sana tukaifikia jamii. Na tafiti zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huwa tunalenga zaidi kwenye jamii inahitaji nini, kuna changamoto zipi, ndio tunaanza kuwaza, tunabuni wazo, tunakuja kwenye utafiti. Kwa hiyo tuna imani watakaotembelea mabanda haya au hata watakaosikia kupitia vyombo vya habari wakaja chuoni, tutaweza kuwasaidia wawe ni wakulima, wawe ni wafugaji, wawe ni wataalamu wa misitu, wawe ni wataalamu wa madini. Tutawapa zile elimu ambazo ni tumizi.
Kama mwenyekiti, naomba tu nikukaribisha au kueleza kwamba hatuishii hapa. Kama ambavyo tumeita ni wiki ya ubunifu au wiki ya sayansi. Kesho tuko na jamii, tutafanya usafi saa 12 soko la Soweto. Tukitoka hapo tutaenda kufanya kurepairs vifaa vilivyoko kwenye dispensary mbili, mojawapo ni Iyunga, tutaenda pia na Nimri. Kwa hiyo tuko MUST iko wiki nzima Coste, kama ndaki ya Coste itakuwa inazunguka maeneo hayo kuonyesha kwamba sio tu kwenye ubunifu tulionao wanafunzi na walimu, hata jamii inatuhitaji.